بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Harrama Allahu jalla wa ala qatla an-nafs, ameharamisha Mwenyezi Mungu aliyetukuka kuua nafsi, au ilqaaha ila alhalaka, au kuiingiza nafsi hiyo katika maangamivu, katika mambo ambayo yataipelekea nafsi ya mwanadamu kuangamia. Wa harrama kulla ma yuaddi ila dhalik, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliharamisha kila ambalo litapelekea katika kuingia kwenye janga hilo la kuweza kuipoteza nafsi ya mwanadamu. Faqala rabbuna fi kitabi, akasema Mola wetu mlezi katika kitabu chake, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mulioamini, la taakulu amwalakum, musile mali zenu, bainakum, baina yenu nyinyi wanadamu, bilbatili, kwa kudhulumiana. Huyu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatoa amri na anatoa katazo ya kwamba hatufai kula mali zetu sisi wanadamu baina yetu sisi kwa sisi kwa kudhulumiana, illa an takuna tijaratan, isipokuwa iwe ni biashara, an taradhi minkum, ya kwamba watu wameridhiana miongoni mwenu. Ikiwa ni masala ya kibiashara, la ba'sa bihi, ya kwamba watu wameridhiana katika kufanya biashara, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala jambo hilo analiridhia. Wala taqtulu anfusakum, na wala musiue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima, hakika ya Mwenyezi Mungu amekuwa kwenu nyinyi ni mwenye huruma. Ukiangalia aya hii ina mambo kadhaa. Jambo la kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaiharamisha dhulma miongoni mwetu, kwamba hatufai kudhulumiana. Wapenzi katika imani, jambo la dhulma ni jambo baya sana. Madhara yake na maafa yake ni makubwa hapa ulimwenguni na kesho akhera. Hapa ulimwenguni huwezi kuishi kwa amani ikiwa umemdhulumu mwenzako. Vipi leo unaweza kuishi na amani ikiwa umempora na kumpokonya ndugu yako mali yake? Wewe uwe unafurahika kwa kupitia mali ile, lakini ndugu yako awe anateseka kwa kumpokonya mali kama ile. Hata kama una uwezo wa kudhulumu, hata kama una uwezo wa kumnyang'anya mtu, usijaribu kufanya kitendo kama hicho kwa sababu ya madhara yake. Kuna mshairi mmoja anasema, la tadhlimanna walau kunta muqtadira, usijaribu kudhulumu hata kama una uwezo wa kudhulumu. Una jina, Una cheo, una hadhi, usijaribu kutumia cheo chako wala uwezo wako wa kifedha na kimali ukaamua kwenda kumdhulumu yule ambaye ni mnyonge. Fa inna dhulma yarji'u kubahu ila nadam, hakika ya dhulma marejeo yake mwisho inakuwa ni majuto. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabih, macho yako yanalala lakini yule uliyemdhulumu hajalala, yupo macho. Yad'u alaika wa ainu llahi lam tanam, anakuombea wewe maafa na maangamivu na mambo mabaya, na utambue jicho la Mwenyezi Mungu halilali. La taakhudhuhu sinatun wala naum. Kwa hiyo hata kama una uwezo wa kumdhulumu mtu kwa kupitia cheo chako, kwa kupitia jina lako, kwa kupitia hadhi yako, usijaribu, kwa sababu maafa yake katika ulimwengu utakosa amani na ile mali ambayo kwamba unayoitumia ambayo siyo ya kwako. Lakini pili, yauma alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala atakwenda kuzichukua amali zako na kumpa yule ambaye uliyemdhulumu duniani. Na ikiwa mathalan hauna amali ambazo zitaweza kuchukuliwa na kupewa yule ambaye kwamba uliyemdhulumu duniani, Allah subhanahu wa ta'ala atayachukua madhambi na makosa ya yule uliyemdhulumu, kisha utabandikiwa wewe. Hatimaye hasara yake ni kuupata moto wa Jahannam. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametukataza jambo la kudhulumu. Lakini pili, Allah subhanahu wa ta'ala ametaja biashara, biashara ambayo inatokamana na vitu vya halali ambavyo kavihalalisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameridhika na biashara ikiwa nyinyi wawili mutaelewana kulingana na kuuziana katika biashara kama ile, Allah hana tatizo katika hilo. Lakini tatu, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, wala taqtulu anfusakum, na wala musiue nafsi zenu. Allah jalla fi ula analikataza jambo hilo, kuua nafsi yako kwa kupitia mapenzi, kuua nafsi yako kwa kupitia shida na matatizo, kuua nafsi yako kwa sababu umedhulumiwa. Haya masala Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza katika aya kama hii. Kisha Mwenyezi Mungu anasema, inna Allaha kana bikum rahima, hakika ya Mwenyezi Mungu amekuwa kwenu nyinyi ni mwingi wa huruma. Waman yaf'al dhalik, na yule ambaye atalifanya hilo, akala mali ya ndugu yake kwa kumdhulumu, akaamua kufanya biashara isiyokuwa sahihi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hayuko radhi nayo, akaamua kuua nafsi yake au kuua nafsi ya mtu mwingine. Waman yaf'al dhalik, na yule ambaye atalifanya hilo, udwanan wa dhulma, kwa uadui na kwa kupitia dhulma, fasawfa nuslihi nara, hakika ya mtu huyo tutamuingiza ndani ya moto. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, na hilo kwa Mwenyezi Mungu limekuwa ni jambo jepesi sana. Hii ni Suratu Nisa kuanzia aya nambari 29 mpaka aya nambari 30.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.